Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu mnayefuatilia kipindi hiki biidhnillahi tabaraka wa taala, leo kwa mara nyingine ndani ya kipindi hiki na kuletea somo linaloitwa dhuful intisab, yani udhaifu wa mwanamume kusimama vyema, udhaifu wa nguvu za kiume, udhaifu wa mwanamume asiyesimama vyema. Naomba unisikilize vizuri baba yangu, yawezekana tatizo hili unalo, lakini pengine unalo kwa namna nyingineyo fulani, na kwa kipindi changu hiki ikawa ni kama imekuja kukuzindua uchukue tahadhari mapema. Lakini pia hata mama yangu wewe ambaye upo katika ndoa yako unamwona mwenzako yuko regerege, hebu usikilize hii, pengine wewe unaweza kuwa ni msaada kwake, ambaye kwa sababu yeye hajapata kuisikia hii, kwa hiyo ukaweza kumsaidia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe mama yangu kipenzi, dada yangu kipenzi, kaka yangu kipenzi, baba yangu kipenzi, kwamba hapa chini ya video yako hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Kufanya hivyo ni kwamba ni mimi na wewe tutaendelea kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri itakapotoka hapa, basi mimi na wewe tutakuwa na watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa yake. Ikhwani, ndugu zangu, dhuful jinsi, tunaelezea kukosa nguvu za kiume. Kwa nini mwanamume anakosa nguvu? Asraru raghabati wasuluki ljinsi, ad-Doktoru Taha Hassan. Siri za kukosa kupendelea, yani ile hamu ya kufanya tendo la ndoa na mwendelezo, yani mapito ya kuweza kuifanya tendo la ndoa lenyewe, na kwa nini mtu anakuwa hana nguvu za kiume, ambayo haya ninayanukuu kutoka kwa Dr. Taha Hassan, mwanachuoni huyu mkubwa kabisa wa tafiti za kimaradhi na tafiti za kutibia maradhi hayo kwa al-a'shab, mimea ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, moja ya mimea katika mimea iliyopo ardhini, ameweza kuitumia kuwatibia watu na kuwasaidia wengine. Taha Hassan mwanachuoni huyo anaanza kwa kusema hivi: dhufu lintisabi, kukosekana nguvu za kiume, yani dhufu ljinsi, kukosekana nguvu za tendo la ndoa. Huwa adami qudratu ala wusuli ila lintisabi au alhufadha alayhi bima yakfi limamarisati ljinsia. Kukosa nguvu za kiume maana yake ni ukosefu wa uwezo wa mwanamume kufikia katika usimamaji uliokuwa mzuri, lakini pia mwanamume huyu kushindwa kuweza kulitekeleza tendo la ndoa kama jinsi inavyotakiwa. Mwanachuoni Taha Hassan anasema inna wujud mushkilati fi intisabi min hini al-akhar la yumathil bidururi sababan yastad'i alqalqu. Asema ukosekanaji wa nguvu za kiume ni tatizo au ni tatizo ambalo linamtokea mwanadamu muda baada ya muda, siku baada ya siku, ambalo halisababishwi na qalqu, yani ile hali ya kimaisha na nini. Yani tunachozungumzia ni ile hali ya kimwili kwanza. Kuna ile ukosefu wa nguvu za kiume kwa hali ya mwili wako automatically, madhaifu ya mwili wako, udhaifu wa mwili wako na kadhalika. Sasa tutakuja kuelezea pia hali ya kimaisha, yani jiografia yako ya maisha unayoishi nayo inaweza ikapelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Lakini pia tutakuja kuelezea hali ya kimaradhi. Kuna maradhi ambayo ni muzmina, amradhu muzmina, maradhi ya muda mrefu yaliyokupata katika mwili wako yakapelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Kwa hiyo hapa tunaanza, mwanachuoni anasema katika hali ya nafsi ya mtu yeye kama yeye. Anasema wadhalik, Wa maa dhalika, pamoja na hayo, idha kana dhufu lintisabi mushkilati mustamirra, asema ikiwa kama ukosefu wa nguvu za kiume ni tatizo lenye kuendelea, fa innaha kad tusabbibu dhaghti nafsiyi wa tu'thiru ala thiqatika binafsika wa tusahimu fi nushub mushkilati fi alaqati kama yakun an takuna mushkilati alwusuli ila alintisab. Mwana wa zuoni anaeleza kwa ufasaha kabisa, anasema hakika jambo hili la kukosa nguvu za kiume ni moja ya sababu ambayo inaleta athari mbaya katika thiqatika, katika ile thiqati yako, yani ule uwezo wako, ile kujiamini kwako kunakosekana. Thiqatu nafsika, uwezo wa kujiamini wa nafsi. Maanake unaweza kuwa na mwenza wako mpaka unaanza kuogopa, sijui nimemuoa huyu sasa na mimi sina nguvu za kiume, itakuwaje kuwaje huko ndani, sijui itakuwaje. Kwa mke mwenyewe ameolewa, lakini mume unaanza kumkimbia kimbia, mara uko huku mara uko huku, mume njoo tulale basi, nakuja nakuja nakuja. Lakini kwa sababu unajua tukienda kulala kuna kitu kinachotakiwa kitokee, kuna tukio linatakiwa lifanyike, wewe tukio lile huliwezi. Licha yao hata wale walioko kwenye mambo ya uharamu huko, kaenda kwenye uharamu wake huko, kaenda kuzini huko, lakini hata kuzini kwenyewe pia kapigwa kofi vile, hawezi vile vile, kwa sababu nguvu za kiume pia hanazo. Kwa katika hali za namna hiyo, katika hali ya fil alaqati, katika mambo ya mshikamano baina ya mke na mume, kama yumkinu an takuna mushkilati wusuli ila alintisabe, kama jinsi ambavyo matatizo haya yanayotokea wanamume katika hali ya kuelekea kutafuta kumfikisha mtu mwenziwe katika intisabe, yani ile kilele cha tendo, na yeye mwenyewe afikie katika kile kilele chake cha usimamaji uliokuwa ni mzuri, katika hali ya namna hiyo. Awil hufadhna alayhi bilmathabati mushirun ala wujudi halati mardhiya, na hali hiyo iwe katika hali ya hufadh, yani mtu anatakiwa katika hali iliyokuwa nzuri ambayo itampelekea uthibiti wa kuendelea kupata hali iliyokuwa inaridhisha, mwanamume awe katika hali inayoridhisha. Katika hali ya namna hiyo tunasema mwanamume huyu anatakiwa aweze kupata tiba ambayo itaweza kumuondoa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo anasema tahtaju ila alilaji, mwanamume huyu atahitajika kupata tiba. Wa ahadu awamilu alkhatura almurtabatu biisabati bimardhi alqalbi, na anasema katika moja ya matatizo yaliyokuwa ni hatari kabisa kabisa almurtabat, yaliyoshikamana na tatizo hilo, biisabati bimardhi almardhi, ni kwa sababu mardhu alqalbi, ni kwa sababu mtu amepatwa na maradhi ya moyo. Waliopatwa na maradhi ya moyo, wenye matatizo ya maradhi ya moyo, wana 95% ya kutokuwa na nguvu za kiume. Kwa hiyo na wewe pia jichunguze, kama una maradhi ya moyo basi tambua hiyo kukosa kwako nguvu za kiume inasababishwa au ilitokea kwa sababu ya maradhi ya moyo. Lakini pia hata mama yangu waweza kuchunguza mwenza wako kama ana matatizo ya moyo, basi usimlaumu sana kwamba kwa nini amekuwa regerege, bali ni kwa sababu aliwahi kupatwa maradhi ya moyo. Na katika hili ikiwa ni sehemu ya kwanza ya somo letu hili, sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki kinachoitwa dhufu intisabe, udhaifu wa kusimama mwanamume vizuri. Pia mwanachuoni huyu Dr. Taha Hassan ameeleza tiba yake ni nini, na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala nimekuandalia tiba mujarabu kabisa hii hapa. Jitahidi kwa uweza wake Mwenyezi Mungu uweze kuipata dawa hii. Inaitwa tena, nikaipa jina, inaitwa mrungurungu, na unaenda kuwa rungu kweli kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Inshallah, mwanachuoni anaendelea kusema a'rad, dalili. Utajijuaje kwamba wewe nguvu za kiume zimepungua kwako? Utajijuaje kwamba wewe sasa ushakuwa ni mfumo jogoo? Ili kama utakapojijua kwa dalili hizi nitakazokueleza, basi iwe ni rahisi kwako kutafuta dawa hii inayoitwa mrungurungu. Na wallahi imejaribiwa sana dawa hii na imeonyesha mafanikio makubwa sana, inaitwa mrungurungu. Wallahi tallahi, unaenda kuwa mrungurungu kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Mwanachuoni anasema tatadhamanu a'rad al-intisab almustamirrati ma yali, anasema imekuwa yakiambatana matatizo au dalili za mtu kushindwa kusimama vizuri, tena matatizo ambayo yenye kuendelea kwa muda mrefu au dalili zinazoendelea kwa muda mrefu. Mayali ni kama hizi dalili zinazofuata. Mwanachuoni anasema mashakil fil wusuli ila al-intisabe. Kwanza, ili kujitambua kwamba wewe nguvu za kiume huna, ni mashakil fil wusuli ila al-intisabe, ni matatizo ya kuwa na tatizo la kufikia kusimama. Yani ile mwanamume mwenyewe wewe kama wewe kwanza kusimama, kama kusimama pia ni tatizo. Hilo ni la kwanza na ni dalili ya kwanza na ni dalili ambayo inayoendelea kwa muda mrefu. Ukijiona kwamba hata usimamaji wako umekuwa ni tabu, basi hiyo ni tatizo la kubwa kabisa inakujulisha kwamba sasa wewe hiyo ni taa nyekundu imewaka kwako wewe, unaelekea pabaya. Ama dalili ya pili tunasema mashakil fi ibqa'il intisab. Dalili ya pili ni tatizo la mwanamume kubakia akiwa amesimama. Tatizo la pili hilo, mathalan mwanamume huyu ameweza kusimama, lakini amesimama akiwa regerege, yani sio yule mwanamume alisimama vizuri kabisa. Pia baada ya kuwa ameshafika katika kilele chake huyu mwanamume, hapo hapo ndo akalala. Yani habaki akiwa amesimama imara kana kwamba anasema sasa mimi nataka kuiendeleza safari nyingine. Hawi hivyo. Yani akishafika ile hatua ya kwanza akishaipiga ile, na hapo hapo amelala, amesinzia kabisa. Kuja kupata tena nguvu ya kusimama tena labda wiki ya pili. Hilo ni tatizo kubwa na ni ishara ambayo yenye kuendelea, ni dalili yenye kuendelea kwa mtu mwenye upungufu wa nguvu za kiume. Ukiliona tatizo hilo, naambia Sheikh Hamisi, na mimi mada yako imenigusa, nataka unipe hiyo mrungurungu. Wallahi nakwambia unaenda kuwa rungu kweli. Ama dalili nyingine tunasema inkhifad raghabatul jinsi, kupungukiwa na raghabatul jinsi, yani ile kutamani kufanya tendo. Yaani mtu anaweza akawa yuko nyumbani na mke wake, lakini yale matamanio kwa mke wake hana hata kidogo. Anaweza kukaa wiki mbili, wiki tatu, yani hana hata matamanio, mpaka mke aanze zile vurugu zake na nini, na ndio kama ajitutumue huku na huku kidogo, akipiga safari moja na ndoa hapo hapo, na habari imeishia hapo hapo. Hilo ni tatizo ndugu yangu, tatizo kubwa sana katika maisha yako. Biidhnillahi tabaraka wa taala, jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa mrungurungu. Itakusaidia kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Sasa mwanachuoni huyu Taha Hassan, daktari huyu, anasema mata ziyadatu tabibi, mata ziyaratu tabibi, ni muda gani unatakiwa uende kumtembelea mtabibu kwa tatizo hili? Yani ifikie stage gani mpaka wewe uende kumtembelea tabibu? Nisikilize ndugu yangu, na wewe jiangalie hali yako jinsi ilivyo, stage uliofikia kwamba ni stage ambayo unatakiwa uende ukamuone tabibu au bado au tayari. Mwanachuoni Daktari Taha Hassan anaeleza, anasema Taha Hassan anasema min aljayid albadi biistisharati tabibi alaila. Anasema cha kwanza kabisa ambacho ni kizuri cha kuanzia cha kupelekea ishara, kuonyesha ishara kwa tabibu wa maradhi ya kuweza kujua tatizo lako ni nini. Anasema idha dhaharat ladaika mashakili fil intisabi, ni pale tu inapotokea tatizo la usimamaji wako umekuwa ni regerege, basi hapo hapo tayari imeshathibiti wewe kuwa ndio muda sahihi wa kwenda kumuona tabibu. Yusa biziyarati tabibe fi halati al-atiya, unatakiwa unahusiwa kwenda kumtembelea tabibu fi halati al-atiya, katika hali hizi zinazokuja. Zisikilize hizi hali, kama utakuwa nazo basi tayari muda huo unatakiwa uende ukamtembelee tabibu. Njoo kwa Sheikh Hamisi, naambie Sheikh Hamisi, mimi kwa kweli na mada yako imenigusa, mimi ni wakadha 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 wakadha, na ile hali na mimi ninayo, nahitaji na mimi niweze kupata nusura yake la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Daktari Taha Hassan anasema haya yafuatayo, anasema idha kanat ladaika mukhawaf bikhususa bilintisabe au idha kanat tuani min mashakili jinsiya ukhra mithl sur'ati alqadhfi au taakhurihi. Anasema Dalili ya kwanza ambayo itakupa ishara ya kwenda kumtembelea daktari na kumweleza daktari tatizo lako ni kwamba idha kanat ladaika mukhawaf bikhusus al-intisab, utakapokuwa tayari umeshajengeka ile hofu ya usimamaji wako kwamba mimi sasa usimamaji wangu umekuwa ni mdogo, au idha kanat tuani min mashakili jinsia ukhra, au kama umekuwa na matatizo mengine ya kijinsia, mathalan umekuwa ni mpiga beshen kwa muda mrefu pia. Anasema mithlu sur'ati alqadhfi au taakhur, au ukawa na tatizo la kuwahi kufika kileleni mapema. Sur'atul qadhfi, kuwahi kufika kileleni mapema, yani wewe ukiingia tu hodi karibu na hapo hapo mizigo umeshaiacha, hodi karibu mizigo umeshaiacha hapo hapo, yani husubiria hata hodi yule wakuja kufungulia mlango afungue kwa utaratibu, ajiandae mlango ufunguliwaje, wewe hauna, wewe ni hodi karibu na mzigo hapo hapo tayari ushauacha. Hiyo ni tatizo kubwa kabisa linalokujulisha kwamba upungufu wa nguvu za kiume kwako hakuna, na ni muda unaotakiwa sasa wewe uende kumtembelea daktari. Na moja ya suluhu ni kupata dawa hii inayoitwa mrungurungu. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, wallahi ulichokiongea na mimi kimenigusa, nahitaji dawa hiyo ya mrungurungu. Na mimi nakwambia mrungurungu utaupata, na kwa hakika naamini utaenda kuwa rungu kweli kweli. Ama kitu kingine ambacho kitakachokuashiria kwamba uende kwa daktari ni nini? Anasema idha kanati musab bimaradhi sukar au maradhi alqalbi au halati sihiyya ukhra ma'rufati qad takunu murtabatu bimashakili dha'f alintisab. Mwana wa Zori anasema ni Dr. Taha Hassan anasema idha kanat musaba bimaradhi sukar, kama utakuwa wewe umepatwa na maradhi ya sukari, kama wewe una maradhi ya sukari au unayo maradhi ya moyo au hali ya siha yako nyingine haitambuliki tambuliki, haieleweki eleweki na inazagazaga hovyo hovyo, faqad takunu murtabatatun bimushkilatin dha'f al-intisabe, kwa hakika matatizo hayo yatakuwa yamepelekea yameambatana na tatizo la usimamaji wako. Sasa ili uende ukasimame tena uwe ni mpya, fulani mpya, mume mpya, basi jitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala kwa kuipata dawa hii inayoitwa mrungurungu. Ama kitu kingine dalili nyingine ambayo utakokuwa nayo, mwanachuoni Daktari Taha Hassan anasema ukiona hiyo mtembelee daktari. Anasema ni hii: idha dhaharati alaika a'rada ukhra ma'a dha'fi al-intisab, kama utakuja kudhihirikiwa na dalili nyinginezo ambazo hapa hatujazisema sambamba na dalili ya kushindwa kusimama vizuri, basi huo ni muda wa wewe kwenda kumtembelea daktari. Maana yake naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, mahakika na mimi hivyo ndivyo nilivyo, naomba na mimi niweze kupata mrungurungu, basi biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia mrungurungu. Taha Hassan anaeleza sababu zinazopelekea wewe kukosa nguvu za kiume ni zipi? Ni zipi? Nisikilize. Anasema tamdi liitharati aljinsiya fi dhukuri wafqa amaliyati muaqadatin yushtaraku ma'a ad-dimagh walhormonat walmashaa'ir walasab waladalat walawiyati ad-damawiyya. Mwana wa zuoni anasema jambo hili la kijinsia linapita sehemu nyingi sana, lina makutano ya vitu vingi sana ndani yake, ili mtu awe mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa ni chuma, mtu awe ni mrungurungu kweli kweli, anapitia kwenye mambo mengi, kwamba anapitia katika kiungo chake cha kiume kuna amaliyati muaqadatin yashtaraku fiha ad-dimagh. Kwanza inatakiwa jambo hilo la kiungo chake ili kiwe ni mrungurungu, pia inatakiwa na akili yake nayo ikae sawa vile vile mtu huyo. Lakini pia kitu kingine, walhormonati, na homoni zake za kiume testosterone zikae vizuri katika mwili wake, walmashair walasabe, lakini pia na mahusiano ya baina ya mtu na mtu, yani mwanamke na mwanamume wote wawe kitu kimoja, wasio wameudhiana na nini afu hapo hapo unataka tena na jambo, umetoka kumpiga mke wako alafu unataka tena jambo, umetoka kusemwa na mke wako yale mabaya, umekasirika, umenuna, alafu eti unataka upate tena jambo, huwezi ukaenda vizuri. Lakini pia katika ile hali ya usimamaji, wala adalati, na viungo vingine vikae sawa, wala awiyati damawia, lakini pia mishipa ya damu pia inatakiwa ikae sawa katika kiungo chako ili uje kuwa ni mrungurungu, mrungu wa ukweli.
Kwa sababu kiungo hicho pia, ndugu zangu, nikwambieni ule kweli, nacho kinahitaji kupata damu. Ili kiungo hicho kiweze kupata damu, basi ile mishipa inayopita katika kiungo kile iwe ni salama. Mishipa ile iepukane na cholesterol, iepukane na koresto au lehemu, iwe ni mirija mishipa safi inayotembeza damu vizuri, ili kiungo kile kiweze kupata nguvu ya usimamaji vizuri na kuwa mrungu wa ukweli katika hali ya namna hiyo. Lakini pia mwanachuoni Taha Hassan ad-Doktor huyu anasema waqad yusabbibu wujudu mushkilati fi ayi min hadhihi al-awamil ad-du'f al-intisab. Anasema lakini pia zipo sababu nyingine nyingi tu ambazo pia zinaweza zikapelekea mtu akawa ni dhaifu wa kusimama, kama vile watu walikuwa wanatumia mambo ya masturbation sana, mtu ametumia muda mwingi sana kutumia kuangalia al-aflamu al-qabiha, zile filamu mbaya zile wanaziita sijui ni XX sijui vitu gani huko. Sasa zimemharibu hata saikolojia yake ya akili, ubongo wake umeshakufa kabisa. Kwa hiyo akiwa na mwanamke hivi anashindwa kuwa na fikra ya tendo, anakuwa mpaka afikirie kule kwenye video alionajionaje ndio huku aweze kufanya hali iliyokuwa nzuri. Hilo ni tatizo kubwa. Jipatie dawa hii inayoitwa mrungurungu, unaenda kuwa rungu la ukweli kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwanachuoni Taha Hassan anasema waqad yusabbibu al-ijhad wa mushkilati sihhiya al-aqliya. Anasema pia tatizo hilo linaweza kutokea kwa sababu ya shinikizo la matatizo ya kiafya ya akili. Ndio kama hayo nimekueleza, mtu anaweza akawa alikuwa anatazama mavideo sana hayo machafu mpaka akili yake ikiwa imeharibika. Mtu akawa anapiga beshen sana mpaka akili yake ikawa imeharibika katika hali ya namna hiyo. Kadhalika dhufu lintisabi au tafakumu hala, katika hali hiyo ikampelekea kupata udhaifu wa kusimama na au tafakumu hala au kukosa vichochezi vinavyochochea jambo hilo ili liweze kurindima vizuri. Ukiona katika hali ya namna hiyo, jitahidi niambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka hiyo dawa ya mrungurungu, naamini unaenda kuwa rungu kweli kweli. Lakini kitu kingine tunasema wa ahyana yusabbibu mazij min mushkilati aljasadiya wan nafsiya dhuf alintisabi. Lakini mwanachuoni Taha Hassan doktor huyu anasema wa ahyana, wakati mwingine pia yusabibu mazije min mushkilati jasadiya, inawezekana ikawa kuna mchanganyiko wa matatizo ya kimwili wa nafsia na kinafsi tu, matatizo ya kimwili na ya kinafsi ambayo yakaja kupelekea ukakosa kuwa mrungurungu wa ukweli, inawezekana pia. Lakini pia mwanachuoni akasema famathalan, akasema kama mfano matatizo ya kimwili yakapelekea hali hiyo au matatizo ya kinafsi yakapelekea hali hiyo kushindwa kusimama. Akasema famathalan, kama vile mfano, kad yuaddi maradhu badani basitatin yabtiu istijabatika aljinsiya ila shuurika bilqalqi. Anasema inawezekana kabisa maradhi ya mwili wako maradhi mepesi yakapelekea wewe kushindwa kupata kusimama vizuri na wala kutengeneza wa shuuru bilqalqi, na kushindwa kuhisi ile qalqi, ile nini, ile shamra shamra, yani wale wadudu wenye kunyevua nyevua, ule msisimko wake ukashindwa kuupata katika hali ya namna hiyo. Bishani alhufadhu bilintisabi, kwa sababu tu ya kushindwa kupata hifadhi ya usimamaji uliokuwa mzuri. Wa min sha'ni hadhihi alqalqu natiju an yuaddi ila dhuf alintisabi au tafaqum alhali. Sasa katika hali ya namna hiyo ya kimaradhi kama hayo ikashindwa kukupelekea wewe hali ya kuweza kusimama vizuri na kupata ile tafakumu alhali, ile mshawasha ule wa kuweza kuliendea lile jambo katika hali ya namna hiyo. Ukiona dalili hizo, basi jipatie dawa hii inaitwa mrungurungu, kwa sababu inaenda kuondosha hali ya kimwili, lakini pia hali ya kinafsi, lakini pia kutengeneza mishipa halisi ya viungo ya system nzima ya kiume kukaa vizuri. Unaenda kuwa rungu biidhnillahi subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni sehemu ya kwanza ya somo letu linaloitwa mrungu, udhaifu wa nguvu za kiume. Sehemu ya kwanza wa somo kipindi chetu kinachoitwa udhaifu wa nguvu za kiume. Nitakuja sehemu ya pili, nitakuja kueleza sababu.
Sababu za kimwili, sababu za kimwili zinazopelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Halafu sehemu ya pili hiyo nitakuja kuelezea sababu za kinafsi zinazokupelekea wewe kuwa hivyo, umekuwa mfumo jogoo. Lakini pia nitakuja kukuelezea mambo yaliyokuwa ni hatari katika kupelekea kuwa na nguvu, kukosa nguvu za kiume, ambao hayo mambo hatari inatakiwa ujitenge nayo. Usikose sehemu ya pili, iangalie. Lakini pia ukiona imekugusa, niambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka mrungurungu niende kuwa rungu kweli kwa idhini yake la ilaha illa Allah. Wallahi tallahi utakuwa rungu na mama atafaidika na rungu kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwan, ndugu zangu, nipende kuishia hapa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, lakini kuombe mama yangu, dada yangu, kaka yangu, kipenzi changu, hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kupata mambo mazuri katika chaneli yako hii unayoitazama, na kila zuri tutakapotoka mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.